10 na 500,000 na full furniture, na full furniture. Tena furniture atakuwa akwambie. Siku hizi katika internet haswa, kama katika internet haswa, furniture ziko Dubai, ziko Maskati, ziko wapi, ziletwe kwa meli, ziletwe kwa cargo. Bila hivyo kwambia binti yangu mwate hapa hapa. Na mtu akioa kwa mahari ghali ndio hudharau ile binti yako. Akimtana wewe umepata kwa mtu yule 500,000 wewe wana. Atakuwa mdharau. Lakini akimwoa kwa rahisi hawezi kumdharau, atamdharau vipi? Akisema wewe shukuru umenipata mimi, umenipata kwa rahisi wewe. Umenipata kwa kima kadhaa. Basi nyingine ni kuangalia mahari yawe kwa uchache. Mwenyewe ukitaka kutoa ukatazi, utakununulia mke wako furniture nzuri, utakumweka nyumba nzuri, vile utakavyo wewe. Kisha jambo la tano, umwangalie mwanamke mwenye kizazi, mwanamke ambaye ana kizazi wazaa. Utajua vipi? Utaangalia kwa ile family. Mtume sema ukapata kijakazi mweusi mwenye kuzaa ni bora kuliko ukapata mweupe asiyozaa. Alaikum bilwalud alwadud, yani jilazimisheni mpate wanawake wenye kujipendekeza na wenye kuzaa. Tanakahu takthuru, katika faida moja kwa wana watu ni kuzaa. Fa inni ubahi bikum umama yawm alqiyama, Mtume atajifakhiri. Lakini siku hizi watu hataki tena kuzaa, watu wamekuwa ni family planning. Ukiwa mtu aanza kuoa mke habari ni mzuri, kizidi maisha magumu, tume family planning. Mbona watu hawazae, kumbe tume family planning. Family planning ni haramu, hufai kuitumia. Mtu hajazaa tumia family planning. Family planning kufaa kutumia ni mpaka mwanamke hawezi tena kuzaa. Iwe mwanamke akitaka kuzaa apate kufanya operation, apasuliwe tumbo lake. Iwe daktari ambaye kwamba ni mwaminifu Muislamu aseme huyu hawezi tena kuzaa, na akizaa atadhurika huyo mama, hapo ndio. Lakini sio kwa sababu ya maisha tu, haifai. Kisha mwangalie mwanamke antakuna bikran, umuoe mwanamke ambaye ni mwanamwali. Ule mwanamwali atakapata nini? Mwanamwali. Mke mkuu atakapate mume mkuu. Bwana mwali atakapate mwana mwali. Mke mkuu atakapate mume mkuu. Bikra ni mwanamwali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona Jabir, akamwona Jabir wanukia kabisa. Akamwambia Jabir, bila shaka umeoa. Je, umeoa mke mkuu ama mwanamwali? Jabir akamwambia nimeoa mke mkuu. Mtume akamwambia, kwa nini kuwa mke mkuu? Hala tazawajta bikra, kwa nini usiwe mwanamwali? Tulaibuha wa tulaibuka, wewe uteze na yeye na yeye ateze na wewe, wataubuha wataubuka, yeye akuume na yeye akuume, muteze kibe. Sasa wewe ndio kuwa mzee kijana, atakufanya mwanawe wewe. Nataka muoe msichana ambao utateza na yeye, atakuuma, utamuuma, mtateza, mtafanya vipi? Ile ikiwa kuna sababu ya kuoa mke mkuu. Kuna wengine wa wake wakuu kwa sababu ana watoto, ataka watoto wake walelewe. Jabir akamwambia Rasulullah, mimi nataka mwanamwali lakini nimeoa mke mkuu kwa sababu babangu ameniletea ndugu zangu. Maana babake Jabir Abdullah alimwatia wanawali saba. Wanawali saba, yeye Jabir ndio kama mwenye kuwasimamia. Akamwambia Rasulullah, babangu ameniletea wanawake saba, kisha mimi nende kazenge mwanamke kijana nimuoe. Je, ataweza kuangalia ndugu zangu? Ndio nikaona mimi afadhali nioe mke mkuu. Mtume akamwambia ni sawa. Mtume ndo akasema alaikum bil abkar, jilazimisheni kwa wanawali, fa innahunna adhabu afwaha, wanawali midomo yao ni tamu, wa anta arhaman, kizazi chao pia huzaa sana wanawali, warda bil yasiri, na huridhika kitu kichache. Kuna faida sana kumuoa mwanamwali. Maana mwanamwali, faida ya kwanza huwa humpenda zaidi ule mume na umzoea na uathiri. Maana mwanamwali kupenda zaidi kushinda mke mkuu. Mke mkuu ataka kupenda, lakini ataka kumkumbuka ule mke wa kwanza. Kisha na tabia ya kibinadamu humzoea ule wa kwanza, mume wa kwanza, mke wa kwanza. Hata ule mume akioa atakuwa hamsahau ule mke wa kwanza, na mke akiolewa atakuwa hasahau ule mume wa kwanza. Lakini mke mkuu ni mai makuu, mke mkuu Ni mai makuu mpaka ujue kuogelea, sio kazama tu. Kisha na mahaba ndio hudumu zaidi kwa yule mwanamwali, hudumu zaidi kwa sababu kushinda yule mke mkuu ashapambana na mwingine, bali utaona wa wengine ni hao wameolewa na mume watano waume sita, huolewa akiwatwa, huolewa akiwatwa. Maana kuna siku yote yule mke atamtajia yule mume wake wa kwanza, lakini kama hana mume hawezi kutajia. Kisha mwanamwali ndio ana starehe zaidi. Mwanamwali starehe yake ni mzuri zaidi na ni tamu zaidi na ana tangamano zaidi na ni mzuri na hukuzoea zaidi, na vile unavyomkontroli ndio vile vile. Hebu sasa wewe ulete gari mbili, moja second hand, moja mpya, utachukua ipi? Mpya basi ndio mwanamwali huyo. Second hand ndio mke mkuu huyo. Ndio hata wakati mmoja Sayyidatuna Aisha alikuwa akijifakhiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akijifakhiri nini? Akimwambia Rasulullah, akimtolea akipiga mafumbo Mtume. Akamwambia Mtume, takuuliza swala. Wewe una ngamia, kuna miti miwili, mti mmoja ushaliwa na ngamia, mti wa pili ngamia hajaugusa. Je, ngamia yako utampeleka katika ule mti wa pili usioliwa na ngamia ama utampeleka ule wenye ule na ngamia? Mtume akamwambia nitapeleka ule usioliwa na ngamia. Akamwambia basi fumbo hilo sasa. Kuna miti miwili, mti mmoja ngamia shakula ile majani, mti wa pili ngamia hajala, na wewe una ngamia wako, ukimleta pale utamfunga katika ule mti ule wa majani ama utamfunga ule sio wa majani? Mtume akamwambia nitamfunga ule sio wa majani. Kama basi tosha. Maana kujifakhiri kwa kuwa yeye Aisha ana fakhri kwa kuwa mwanamwali ni yeye tu, mtume wake zake wote 13, basi hakuna mwanamwali isipokuwa na Aisha peke yake. Ndio mwenyewe kujifakhiri, mimi ndio peke yangu mwanamwali, wote wake wakuu. Na mtume ndio alimuoa, alikuwa ni mdogo sana. Aisha aliolewa, ilifungwa nikaha akiwa na miaka 6. Harusi ilifanywa na miaka 6. Yeye utaweza kwenye uko kwenye bembea ituambia mume tayari miaka 6. Kisha mtume akamgilia akiwa na miaka 9. Hebu niambie miaka 9, lakini alikuwa shabalighi na shakuwa mkubwa. Hatumaanishi hivi na wewe kafanya, usizenge balaa. Usizenge kijana cha miaka 9 ukamuoa ukatupa kazi kupeleka hospitali tena. Angalia ile miaka na ile size ya kumuoa. Kisha ya sababu, angalia mwanamke ambaye nyumba yao ina dini, kwao kuna dini. Mwangalie babake na mamake wako hali gani. Usishtuke na mwanamke kuona mwanamke mzuri tu. Mtume asema iyyakum wa khadratiman, na watahadharisha na mboga za jani. Kwenye jaa mboga zake wa mzuri sana, maana zimepata mbolea, kila mbolea katika jaa, mbolea chafu chafu ziko pale. Sio mwanamke mzuri ajipamba cheupe, chekundu, kimepaka mapoda na marangi na kikili uruka kama kipaa, ukaona ndio nilopata mimi ulopatwa wewe. Masahaba kama khadra bima nipi mboga jani? Mtume akamwambia almaratul hasna fil manbati su, mwanamke mzuri lakini kwao mahali pabaya. Waweza kupata kijana mke kijike kizuri kiafkasti, lakini mwangalie babake na mamake. Haya, mtu babake ni Mtaliani, mamake ni Mgiriama. Hapo niambie kuna salama gani hapo? Mwanamke sio huyu ni Mkikuyu, babake ni Mkikuyu, mamake ni Mjaluo, huyu ni Mkamba au nini? Pengine hakusilimu kama wale ule mwanamke mwenyewe tu ndio amesilimu. Yatakuangalia nyumba ya dini, kwa sababu faina laika dasas, Mtume asema ile asili hutambaa, hungana. Ule mtoto wako anaweza kupata tabia za wazee, pengine mtoto wako anapata tabia za Kitaliani au tabia za Kikuyu au tabia za Kijaluo au tabia za Giriama au tabia akasizo. Mtume asema tahayyaru linutfafikum, tegueni kizazi chenu, faina lirha nazaa, yani ile asili kuvua. Watu mtu anaweza kushika tabia za babu yake wa 10 au wa 7. Wanane, alla takuna min alqarabati alqariba, wala usioe mwanamke ambaye ni karibu sana kwenu. Fa inna dhalika yuqallilu shahwa, yani ufanye uchache shahwa, yani usioe mwanamke ambaye kwamba ni wenyewe kwamba tutu kwa ufa, tutu kwa ufa. Mathala wenu ndugu yako kike, watoto wenu ndio muozeshe wewe mama na yani akawa ni karibu sana. Lazima ukioa jaribu kuangalia kuoa mbali, ndio ile shamba. Kuna wengine wakiozeshwa karibu hawatosheki kwao, uangalia nne Ozeshe mwanamke, mmelewa nyumba moja, mtoto wa shangazi yako, mmelewa pamoja mpaka mmekuwa, kisha uozeshe, atakuwa na tamu gani wewe kuna mbili? Lakini kila ukiwa mbali ndio tamu zaidi na ndio bora zaidi. Pengine utauza swala, mbona Saidina Ali alikuwa Sayyidatina Fatima si karibu le? Na Mtume anasema iktaribu wala tadu, bali si karibu sana. Mmoja uko karibu, mmoja uko mbali. Yataka kukumbuke Abu Talib na Abdullah ni ndugu. Kisha Abu Talib akamzaa Ali, Abdullah akamzaa Muhammad, kisha Muhammad akamzaa Fatima, ndio kaolewa nani? Kwa hivyo si karibu. Kama karibu ingekuwa mtoto wa Abu Talib aolewe na mtoto wa Abdullah. Yaani karibu yenyewe sio takikana, ni ile karibu sana, lakini karibu ya mbali mtoto yani kwa kupiga tochi huwa haina neno. Ile bila tochi inawezekana. Unajua kuna jamaa kwa tochi mbali mbali, lakini wewe ni hapa hapa, wewe kama pesa ziko kwenu tu, huyu uko huyu huyu huyu, hamtoki nje, takatoke nje, yataka nje wakutwe ndani, yataka zile family zifanye nini, zipanuliwe, zile family kubwa. Kila ukiwa mbali family ni kubwa. Hata ule utesi kwa sijalia ukiingia pia huwa si mkubwa, si kama utesi wa nyumbani. Wewe na ndugu yako wa kike mkaozeshana watoto wenu, mtoto wako kama mtoto wake. Je, wale watoto wakiteta wakiwatana zitata makuti zingie katika paa, itabidi na nyinyi wazee mwanze kuteta sasa. Family itagawanyika kwa sababu ya ukaribu. Wakisikizana ni bahati kubwa na neema kubwa, lakini wakiteta huwa ile family ishaingia doa. Basi mtu kila akioa mbali ni bora zaidi kuliko kuoa karibu sana. Anasema lakini mtu paa zima lake ndio, lakini angalia ile paa lisiokuwa karibu sana, ile paa kwamba liko mbali. Maana sio wewe karibu sana, sio wewe na ndugu yako kuozesha watoto wenu. Wakisikizana ni neema, lakini kukosana ni nikma, ni mateso. Basi inshallah mpaka hapa tutakoma, na kesho tutaendelea tuangalie ni mume gani mwenye sifa gani. Mwanamke alishasema sifa zake, yataka awe na sifa saba: awe na dini, awe na tabia mzuri, awe na sura mzuri wa kuangalilika, awe mahari yake ni hafifu, awe mwanamke mwenye kizazi, awe ni mwanamwali, awe ni nyumba ya dini, kisha asiwe ni karibu sana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.